Ross, lakini ilikuwa ni siku ya kwanza mlikuwa club na vitu kama hivyo, lakini pia jana tumeiona video nyingine ukiwa na Rick Ross, lakini mkatagi Belair, kitu ambacho kidogo kinaweza kikazua maswali. Mmeenda kwa mmekutana kwa ajili ya project ya Belair ama ilikuwaje? Mlikuwa na mawasiliano kabla ya kukutana? Nini kilitokea hasa?
Ross and I, we are family. That's what I can say. Sasa hivi tumekuwa familia na pia on top of that mimi ni balozi wa Belair hapa Tanzania. Kwa hiyo, yeah.
Okay.
Unaweza ukatuambia family na Rick Ross ikoje?
Kwa sababu I work with him, yeah. I work with him. Kwa hiyo, yeah.
Mtandao wa
I think ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Rick Ross, ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza. He is amazing. He's super amazing. Like super duper amazing. Yani alivyokuwa ni kila kitu ambavyo nilikuwa nahisi yupo hivyo, kwa sababu nilikuwa naongea naye, kwa hiyo nilivyoonana naye haikuwa shida. Yani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman. Yeah.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club, like mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja. Mlielekea wapi?
Hiyo sio naniliu, so issue for a man, mwanaume anatakiwa am take care mwanamke. Kwa hiyo obviously sasa nitatokaje club afa niache hanging? He cannot.
Okay.
So yeah, he's a gentleman.
Mlifikia sehemu moja, sio?
Yeah, something like that. Yeah.
watu wanaweza wakawa na maswali kidogo concerning page ya TZ Shade Room, I mean Shade Room ya Marekani.
The Shade Room.
Yeah, the Shade Room iliposti picha yako na Rick Ross, ile video wali screenshot wakatoa kama picha wakasema nyinyi ni wapenzi, wao wakaconfirm. Utakumbuka pia kipindi cha nyuma waliconfirm hivyo hivyo kwa Vanessa na Rotimi na ikaja kutokea hivyo. Je, kuna kitu chochote kati yenu kinaendelea nje ya kazi ambayo mnaifanya?
Kama kutakuwa kuna kitu chochote kinachoendelea mtafahamu. Yeah.
Mange kakupongeza akasema umevuka stage na wewe uka comment pale, lakini pia kwenye comments za waja wanasema yeah, mnaendana,
Wanasema. Mi naenda na mtu yoyote yule nikimde.
ukimpenda unaendana naye.
Yaani mtu yoyote tu hata nikikaa naye hivi karibu anaendana na mimi. Sema tu kwa sababu sinaga desturi ya kuonekana na wanaume hivyo public nini, ndio maana inaonekana hivyo. Lakini yani tunapendezana, yani hata tukiongozana hivi it's good.
Sawa, Hamisa.
Lakini wewe uko willing kudate naye, sio?
Wewe sasa. Next question.
Okay, Hamisa, mimi na swali moja kuhusiana na of course baada ya issue kusambaa sana, ilivuma uvumi, Fred akasema kwamba kwanza nchi yenyewe jangwa, watu wakawa wana link up kuhusiana na Hamisa na nini, kwamba Fred Vunjabei.
Freddie.
Yeah. So huko Dubai, si huko Dubai bwana?
Nchi gani jangwa? Lakini sasa Rick Ross is not from Dubai. He's an American citizen. He lives in America.
Maana yake kwamba nchi ambayo mlikuwepo.
Nienda kule
Yes. Sasa tunataka
Sasa what does that have to do with me? Sasa hiyo mimi inanihusu vipi?
yani it's like kama ilikuwa ni dongo kwa.
Ilikuwa kwangu. I don't know.
Dongo kwako.
I don't know. I will have to ask him.
Okay.
I don't really know. Yeah.
Kuna zile tetezi kwamba una mahusiano na Fred Vunjabei kama hivyo zilivyokuwa zinasikika. Kwa hiyo tunaweza tukathibitisha kwamba umeachana na Fred
Sidhani kama kuna sehemu ambayo aliwahi kusema anani date. Hata nikikumbuka interview zake zote anasemaga mimi ni shemeji yake, mimi ni dada yake.
yeye, lakini
Yeah, na same case ndo kwangu mimi, yani kama mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo yeah.
By the way, juzi kati pia ulipost kwenye Instagram kutoka kuna baadhi ya picha ambazo huwa zinaunganishwa na wanaume wengine.
Yani I think kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ya wazi, kwa hiyo sasa yani wanapenda tu kunipachika pachika na sio jambo zuri kwa sababu kila siku nakuta nimeunganishwa picha na mwanaume mwingine hata sijawahi kumuona, mwingine labda sijawahi kuonana naye, mwingine sina mazoea naye, mwingine labda nimemuona mara moja.
Tuambie kuhusiana na hili pia.
So every day you wake up, you find yourself umeunganishwa na picha na watu wengine, which is really bad. Kwa sababu mimi mwenyewe pia na familia yangu, nina watu na ndugu hivyo hivyo. Kwa hiyo sio jambo zuri kila siku unaamka unaweza kuulizwa leo huyu, sijui leo yule, leo it's tiring.
Okay, Hamisa watu hawajawahi kumuona akiweka mahusiano yake wazi, lakini pia Hamisa sio mtu wa kupaka marangi na vitu vingine, ila ni ajabu pia ukimkuta Hamisa ana pete, watu wanaweza wakahoji kwamba hiyo pete ya Hamisa ni urembo ama ni
Ni urembo. Hii pete yangu naivaa kila siku na miaka nayo si miwili, ni ya urembo. Yeah. Kwa sababu siwezi makorokosho mengi, yani siwezi vitu vingi, kwa hiyo The less is better for me.
okay, speaking of Okay, speaking of nguo ulizovaa kwenye kukutana na Rick Ross, baadhi ya watu wanadai kwamba pia ulitumia nafasi ile kutangaza Mobetto Stylish kwa nguo ulizovaa, ama ni mbunifu gani alihusika kwenye zile nguo?
Hapana, zile nguo nilipewa na this Nigerian lady, ana duka Nigeria. Wakati nimeenda Nigeria kipindi kile ndo alinipa hizo nguo. So nilikuwa nimekaa nazo tu kabatini. Yeah.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi. Vodacom.